Acha kuwa serious sana. Haleluya. Unajua tunapokusanyika nyumbani mwa Bwana, Mungu huwa ana kawaida ya kuachilia majibu kwenye maisha ya mtu. Mungu huwa ana kawaida ya kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mambo kwa akili zako za kibinadamu huwezi kutoka. Kuna vitu ufahamu huwa unafika mwisho. Kuna vitu unaweza usielewe, hapa nitavukavukaje, hapa nitatokatokaje. Lakini unapokuja nyumbani mwa Bwana, Mungu huwa ana kawaida ya kuachilia majibu. Haleluya. Na ndio maana mchana wa leo nikuhakikishie kabisa, wewe uliyekuja na huzuni, tegemea kabisa kurudi nyumbani ukiwa na furaha. Haleluya. Wewe uliyekuwa umekuja hapa unaumwa, tegemea kurudi nyumbani ukiwa mzima. Wewe ambaye ulikuwa hauna amani, tegemea unaporudi nyumbani amani inakuwepo kwenye familia yako. Mwingine anaweza kawa anajiuliza, sasa mtumishi, inawezekanaje? Biblia inasema ya kwamba maneno tunayoyaongea ni roho tena ni uzima. Manake aliposema nami roho ikaniingia. Manake nitakapokuwa nasema na wewe, kuna roho ya uzima itakuwa inaingia ndani yako, kuna roho ya amani itakuwa inaingia ndani yako, kuna roho ya kufunguliwa itakuwa inaingia ndani yako, kuna roho ya furaha. Haleluya. Nimewambia kuna mambo akili zako za kibinadamu zinaweza zikafeli. Kuna vitu unaweza ukawa unapambana sana, unatafuta kutoka, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa nini? Mungu hajawa katikati. Biblia inasema, tushaanza hivi tayari, tushaanza. Wewe kama ulikuwa unasubiria, tutakutana mbele kwa mbele. Kama unasubiria somo, nitakutajia mbele kwa mbele. Haleluya, tushaanza. So kuna mambo yanaweza yakawa mlima kwako. Ni kweli binadamu tumeumbiwa ziki, ni kweli binadamu tumeumbiwa kuteseka, ni kweli binadamu, Biblia inasema yenyewe kwamba duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo. Lakini source au chanzo cha ziki hizo sio wewe wala sio Mungu. Chanzo cha ziki hizo ni shetani. Shetani anapoona hatima yako ni kubwa, shetani anapoona unapiga hatua, shetani anapoona unaendelea mbele, huwa na kawaida ya kuleta ukuta, huwa na kawaida ya kuleta kikwazo, huwa na kawaida ya kuleta kizuizi ili usiendelee mbele. Na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Kuna mambo ukitaka upige tu hatua kidogo, unashangaa matatizo yanakuja mengi. Kuna mipango unaweza ukapanga ufanye kitu fulani, kabla hiyo mipango haijatimia unashangaa mambo yanakuwa mengi. Yaani umepata hela ili ufanyie biashara fulani, unashangaa kabla hiyo hela hujafanyia biashara yashakuja matatizo ambayo yanazidi hata mambo uliyopangia kwenye biashara yako. Kwa nini? Shetani akishaona mtu anapiga hatua huwa na kawaida ya kumzuia. Sasa hauwezi kutoka peke yako huko, hauwezi kutoka kwa akili zako, lazima Mungu amtume mtu aje akufungue. Mungu akitaka amfungue mtu huwa na kawaida ya kumtuma mtu. Mungu akitaka ayafungue maisha yako huwa na kawaida ya kutuma mtu. Ni sawa na shetani pia. Shetani akitaka afunge maisha ya mtu, naye pia huwa anatuma mtu ili amfunge. Mwingine anaweza akasema, sasa mtumishi, hapo inakuwa kuwaje? Hapo inakuwa kuwaje? Ibrahimu, mzee una miaka mingapi? 76. 70. Amini 76. Umeona mzee ana 76. Lakini Ibrahimu mke wake amefikisha miaka 90, hana mtoto. Ibrahimu ndio kama baba yetu wa imani. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Lakini ana miaka 90, mke wake hana mtoto. Ikafika kipindi mpaka mke wake akakata tamaa, akamwambia Bwana, mimi naona ishashindikana tu hii issue, ishanishinda tu. Tafuta hata mwanamke wa pembeni ukazae naye, angalau na wewe katika umri wako uonekane ulipata mtoto. Manake nini? Kwa akili za kibinadamu mke wa Ibrahimu ilishafika mwisho. Inawezekana walienda kwa wataalamu ili kupata solution, lakini haikuwezekana. Inawezekana walienda kwa walizunguka huku na huku, walitumia miti shamba labda angalau, lakini haikuwezekana. Lakini kilichofanyika nini? Mungu aliwatuma watu kama malaika.
Alivyowatuma wale watu kama malaika, wakatamka tu neno moja ya kwamba majira kama haya mke wako Sara atapata mtoto. Tunaona Sara anapata mtoto, lakini ni watu tu walitamka neno. Kuna mambo huwezi kuvuka kwa akili zako, panahitaji Mungu atume mtu ili akufungue. Tunaelewana? So ndio maana tunakuja kanisani. Tunapokuja kanisani manake nini? Tunategemea Mungu ashaachilia neno kupitia mtumishi wake, whether mchungaji, whether mtu yote yule atakayeaminiwa kwa siku hiyo, kuja kumfungua mtu mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Unaweza ukaja hapa wewe hata umwi, hauna shida yoyote, maisha yanaenda tu vizuri, hauna stress yoyote, lakini kadri unavyopokea neno, maana yake nini? Ni sawa kama unapata mbinu nyingi za kijeshi. Wanajeshi wanafanya mazoezi wakati hapa hakuna hata vita, lakini wanakuwa wanafanya mazoezi. Maana yake unavyojifunza neno zaidi na zaidi, unavyoomba zaidi na zaidi, maana yake inakuwa ni silaha tosha. Hata unapopita katika maji mengi hayawezi kukugarikisha. Kwa nini? Ndani yako tayari kuna neno la Mungu la kukuvusha, ndani yako tayari kuna neno la Mungu la kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndani yako tayari ushawekeza maombi. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja au nishawaacha? Haya, twende tusome sasa. Maana unaweza kusema mtumishi sasa mbona hata asome? Haya, twende Yohana 1. Yohana 1 mstari wa kwanza. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ndio siku yangu sasa. Haleluya. Haleluya. Yohana 1 mstari wa kwanza. Wote tumefika? Wote tumefika kwenye Biblia? Wote tumekuja na notebook tu. Haya, Biblia inasema tusome wote. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Narudia mstari wa 3. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. So nimekuja kugundua kitu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Maana yake kabla ya chochote kile kutokea lazima pawepo na neno. Ili kitu kiweze kutokea ndani ya maisha yako, lazima kwanza neno litangulie.